Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fima yarwihi an rabbih subhanahu wa ta'ala, qala Allahu anfiq ya ibna adama unfiq alayk. Katika ubora, tukiendelea na hadithi, silsila zetu za hadithi za Ramadhani na wasia wa Ramadhani na nasaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika miongoni mwa mambo yanayohitajika sana kufanywa katika mwezi kama huu ni kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuwapa wasiojiweza na kuwapa wale ambao kwamba wenye hitaji. Na ubora wa kutoa ni nini? Ubora wa kutoa, tuangalie hii ni hadithi ambayo kwamba tuliitanguliza kusoma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, ya ibna Adama anfiq unfiq alayka, ewe mwanadamu toa na mimi nitakutolea. Yani ukipeana na mimi nitakupa. So tusiwe ni watu ambao kwamba ni wachoyo, wale wahitaji wanapokuja tunazuia, bali tuwapatie wale wanaohitaji ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie. Wewe wampatia mja na wewe wapewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo utajua nani bora kati ya yule ambaye kwamba anaipokea na anaipeana. Wewe toa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe. Na unachokitoa hakipotei, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Leo peana, kesho ukipate mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa ya'khudha bi aydina lama fihi salahu ad-dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wal 'afwu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.